Kiko chenye damu itokayo Mwokozi kiwa ushajoa kosaje na zambi na uchafu, na zambi na uchafu, na zambi na uchafu, kiwa ushajoa kosaje na zambi na uchafu. Msalabani munyang'anye alikiona ima munyonge.
Nami unisaidie kama jinsi mwimbaji anavyosema, cha kutumaini sina, sina cha kuweza kutumainia hapa kudunia, bali ni damu yake Yesu. Na ndio maana nasimama ili niweze kuwa imara. Kila mmoja wetu ataweza kuomba Mungu na kusema, Bwana unikumbuke tena, Bwana unisaidie tena katika muda wa saa hii. Karibu sana kwa maombi kwa kila mmoja wetu.
Ila wewe Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu Kristo neema yako iko nami, mfalme uliniwezesha Yesu Kristo nikaipona.
Yesu Kristo, Mungu mpendwa wetu, Mungu uliye juu sana, hakuna Mungu kama vile wewe, hakuna mtakatifu kama vile wewe, hakuna mkombozi kama vile wewe, hakuna msaada kama vile wewe. Na ndio maana tunakimbilia Bwana hapa chini ya mchina mrejemu Bwana, ili tuweze kufundishwa tena na wewe, ili tuweze kungojea tena Bwana, ili tuweze kupata tena chakula na kuweza kutembea katika siku 40 kama vile Eliya wakati alipotoka katika mlima wa Karmeli akaweza kuenda katika china mrejemu, na ndio wakati ambapo aliweza kuelekea katika kwenye pango na kuweza kuongea pamoja na Bwana. Na sisi Bwana tunahitaji kusikia sauti tulivu ikiongea tena magharibi ya leo, ikiongea na kila mmoja wetu, kama jinsi tumekuja kabisa, tumeshindwa. Tunaomba tena mchana wa leo kuweza kurejezwa nawe na kuongozwa na kushughulikiwa nawe. Bariki ndugu na dada zetu ambao wamefika hapa, tusaidie Bwana, ututendee mema, tusaidie katika nyimbo, tubariki katika nyimbo, katika maombi, katika neno, vyote tunavikabidhi mikononi mwako. Shughulika na kila mmoja wetu. Jinsi tumekuja hatuna kitu, tunaomba Bwana tutoke hapa tumejazwa na kushibishwa na wewe, mwanzo hadi mwisho. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Mungu wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu mwenyezi, amen.
Jésus revient. Alléluia. Jésus revient. Alléluia. Jésus revient. Alléluia. Alléluia.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kama jinsi mwimbaji anavyosema, Yesu anakuja upesi, na ndio maana na sisi magharibi ya leo tunakuja kusubiri hiyo ujio wako wa pili. Ututayarishe tena katika mchana wa leo. Zungumuza na kila umoja wetu mchana wa leo, tutendee mema na uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Ndiyo Bwana, 196 katika nyimbo za wokovu. Usifanya bidii kabisa, utaingia mbinguni. Ujenge roho kwa neno la Mungu, usipotee milele. Njiani, njiani nyembamba na Siyahitaji.
And we have another people in here.
Shalome wa ndugu na wadada,
Shalom, brothers and sisters.
ni mimi ndugu yenu katika Kristo Yesu.
And is I your brother in Christ,
Mara mbili nilikuwa naomba hitaji ya maombi
Marabili. I wanted to ask prayer
wakati mtakapoombea wagonjwa,
as you are praying for sick.
nami mnikumbuke kwa maombi.
Remember me in your prayer.
Nimeweza kushambuliwa na pepo mbaya ya kuto kupumua vizuri.
And so I was attacked with a devil to not breathe so nice.
Kupumua ni vigumu sana kwangu. Mweze kunikumbuka kwa maombi.
Remember me in your prayer.
Mungu awabariki.
The Lord bless you.
Shalom.
Shalom.
Ndiyo, Mungu atubariki sana. Karibu kwa vijana wetu,
And the Lord be blessed and welcome for our youngest.
na katika hiyo nafasi ndipo dada Misa ataweza kukamatia kuweza kumshukuru Mungu. Karibuni sana na Mungu awabariki.
And so welcome and the Lord bless you.
Na sisi tunasimama hapa tunamshukuru Mungu kwa yote alitutendea hii juma kufikisha hii muda tuko salama na
And so I thank God for leading us until this all this week.
kuona tunakutana na sisi wote hapa tena.
And so we are here again together.
Naimba nyimbo ya wokovu ya Mwokozi wetu ya
We're going to sing a salvation song.
41.
Ndiyo, dada Misa ataweza kukamatia nafasi ya kuweza kumshukuru Mungu, ili siweze kutoka bila kumshukuru Mungu wako. Karibu.
Shalom, shalom.
Shalom.
Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu.
And so I stand here to thank the Lord.
Tunamshukuru Mungu tena kuona tunafika siku ya leo tukiwa wazima kanisa lote.
And so I thanks God that we reach again today, the whole church.
Namshukuru Mungu tena kwa kuzidi kulinda familia yetu.
And I thank God to keep leading and protecting our family.
Namshukuru Mungu tena siku ya pili tulikuwa tuko naenda kazi, kumbe leo tulikuwa kuna nipeleka kazi.
And so I thank God because on Tuesday we were going to work
Gari ikaponya kufanya aksida.
and we were about to get in accident.
Bahati yote tukafika, tulitaka gonga poto, tukafika na gari kafika na kwesa inakata hivi kaenda mkorosi.
We were about to get in accident and the car went this way.
Na tunamshukuru Mungu juu ya kuwaka gari mbele yetu, kama zingekuwa tungeweza gonga.
Amen.
And so we thank God because there are no other car coming. Otherwise, we supposed to get in huge accident.
Amen.
Nilikuwa tu hiyo, nilikuwa nataka tu niimbe kanyimbo kafupi, sijui kama itawezekana lakini.
And this.
Nitamwimbe kwa pamoja, kisha baadaye utaweza kuimba baadaye.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama, tazama, yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Saidia. Tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Oh, Mwami, tuguhaye, tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Oh, Mwami, tuguhaye, tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Oh, uri Alfa, oh, na Omega, na Omega, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Oh, Mwami, uri Alfa, na Omega, oh, Mwami, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Tuguhaye, tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. We give you all, we give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We worship you alone. You are worthy to be praised. Oh, we worship you alone. You are worthy to be praised. Turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa.
Ndiyo Bwana.
Bien-aimé, bien-aimé Jésus, encore une fois nous sommes devant toi. Tunasifu jina lako, kwani wewe unastahili. Wamalaika mbinguni wanapiga magoti masaa 24 bila kuchoka na kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa nini sisi wanadamu tunaweza shindwa, lakini tunasifu jina lako kwa siku ya leo umetupatia. Haiko kwa nguvu yetu kufika leo, haiko kwa kutaka yetu kufika leo, kwani kuna wengi walipanga maproje fulani ya kufika leo na kutenda, lakini kwa saa hii wamekuwa wa marehemu.
Ndio.
Wengine saa hii Wako wanaongezwa pumzi hapo kwa mganga.
Ndio. Ndio.
Wengine saa hii wako kwenye chumba za wafungwa.
Ndio.
Wengine saa hii hawajitambue wako wapi.
Ndio.
Lakini sisi kwa pumzi umetupa, tunakuja mbele za uso wako.
Ndio.
Tunasema usifiwe, usifiwe Bwana wa majeshi. Oh, Yohana wakati alikuwa hapo kwa mlima ya Patmo alisema siwezi hata kufungua macho yangu kwani sistahili.
Ndio. Ndio.
Na ulimwambia sogea Yohana, vitu hivi ni vitu vitajulikana wakati wa mwisho, na wakati wa mwisho hii tuko ndani. Tunashukuru kwani tuko wakati ambayo unabii yote inatimia. Sifa ni zako milele na milele.
Ndio.
Tunashukuru tena kwa kutupatia ingine occasion ya kufika ndani ya chumba lako, mahali pa kukuabudia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Neno lako linasema wawili ama watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, na wewe utakuwa pamoja nao.
Ndio. Ndio.
Bien-aimé, hatuko hapa kama wapoliticien na hatuko hapa kwa ajili ya programu mbaya.
Ndio. Ndio.
Tuko hapa kwa ajili ya jina lako. Neno lako linasema tusikose makutano kama vile desturi ya watakatifu.
Ndio.
Tunajua kama na sisi tuko upande wa neno lako, na ndio maana tunakualika uje uwe pamoja na sisi.
Ndio. Amen. Ndio Bwana.
Tusamehe bien-aimé, yote tumepitia katika wiki yote imeisha. Tumetizama, tumesema, tumetenda yote, tulienda kinyume mapenzi yako, uturumie Baba.
Ndio Bwana.
Hatukukuwa kwa kutakia, kwa kutaka kutenda mabaya, ila mara mingi tunapotamani mema, mabaya ndio inatutangulia.
Ndio. Ndio Bwana.
Na neno lako linasema kama hiyo ni dhambi, lakini neno lako limetutetea likasema, mkuje kwangu, ingawa dhambi zenu ziko mwekundu kama vile damu, nitazigeuza mweupe kama theluji.
Ndio. Amen.
Na ndio maana tumekuja, oh Dieu bien-aimé, tunakuomba ututizame chini ya damu, utusamehe yote tumetenda kinyume mapenzi yako.
Bwana.
Tunapokaribia kiti chako cha neema, tukubaliwe na utusafishe na damu yako, o Yesu.
Ndio.
Asante kwa kuwa umetenda hivyo, kwani neno lako linaposema na linatimia, na neno lako linaposema linasema eti tunapoomba tuamini.
Ndio. Ndio.
Tunaamini kama umetusamehe Yesu.
Amen.
Itika basi sadaka yetu.
Ndio Bwana.
Watoto wako wamenyosha mkono, wametoa sadaka kwa ajili ya kazi umewapa. Baba, wabariki wenye wametoa, uwabariki, na wenye wamekosa kesho wapatie, na ubariki kazi ya mikono yao Baba.
Ndio. Ndio Bwana.
Oh, bien-aimé, tunafika kipindi ambayo tena kizuri, kwani tunakaribia kusikia neno lako.
Ndio. Ndio.
Neno lako linasema mwanadamu anaweza ishi bila kukula, lakini hawezi ishi bila kufanya dhambi.
Ndio.
Na ndio maana hapa tunakuja uweze kutupatia neno la uzima ambalo litatutoa muuchafu na dhambi na kutubeba ndani ya utukufu wako.
Ndio. Ndio.
Kuja sasa uzungumze nasi.
Ndio Bwana.
Katikati yetu kuna wanyonge, wadhaifu, wavike nguvu mpya Papa, na wagonjwa katikati yetu kama mzee mara mbili.
Ndio.
Baba, tunamkabidhi mu mikono yako uweze kumugusa mahali ipo, kwani neno lako nasema na wa mbali wote watapewa utaji na watapona magonjwa na kufufuliwa kwa ajili ya jina lako.
Ndio.
Tunakuomba mahali yeye ako sahihi, tunajua kama ni mtoto wako ambaye anakupenda sana, kila mara anapenda afike karibu na wewe, lakini leo ameshindwa kwa ajili ya udhaifu, lakini neno lako ni nguvu la kuponya.
Ndio.
Tunakuomba muponye katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wakati tutatoka hapa tukisikia habari nzuri, tutarudisha shukrani kwako Papa.
Amen.
Oh bien-aimé, karibu tena katikati yetu, wageni wetu wabariki, neno la leo libariki, lije kwa kutuandaa kwa ajili ya unyakuo, kwani tunafika wakati ambao enlèvement natukaribia sana kushinda wakati yote tuliamini.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Kuja basi utujaze nguvu, uongoze programu zote za leo. Bariki mtumishi wako unaenda tumia, umujaze mafuta ya mbingu, kusudi neno lako linaposhuka likuje kwa kusafisha mioyo yetu.
Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Ndio, Bwana atubariki sana.
The Lord bless.